Na usiniambie leo unaumwa. Una nini?
Sijui nifanye nini huyu kapuku achane na binti yangu, sijui hata nifanyeje. Nimekwenda leo nimefanya vurugu katika kisaluni chake, nimefanya fujo kweli kweli, na nimemwambia kabisa kama hutaachana na binti yangu nitakufanya kitendo ambacho hutasahau katika maisha yako.
Alafu yeye akasemaje?
Eti anasema eti bora afe kuliko kuachana na Roma. Kijana mjinga kabisa unajua? Hapana. Unacheka nini? Nakuuliza unacheka kitu gani? Unaongea vitu vya hatari hapa. Mtoto anaharibikiwa maisha, unacheka kitu gani? Una matatizo wewe?
Nacheka upuzi wa huyo Musa. Yaani yuko tayari kufa kuliko ni kuachana na Romana.
Eti.
Ama kweli kupenda ni ugonjwa mkubwa sana. Na dawa yake upate mtu anayekupenda.
Una maana gani?
Mimi naona tungewaruhusu tu Romana na Musa waoane.
Hivi lakini una matatizo gani mke wangu? Mbona mimi sikuelewi? Mbona una kigeugeu, una matatizo gani?
Hebu punguza hasira. Kwa sababu gani? Kama Musa atajiua, ujue Romana naye tutamkosa, naye pia atajiua. Sasa hebu niambie, kipi bora? Kuwa na Romana akiwa na huyo Musa wake au kumkosa Romana kwa sababu ya Musa? Kipi bora? Eh?
Kama ikifika situation hiyo, ni bora nimuone mwanangu bwana. Hata akiwa na huyo shetani wake Musa, at least bora nimuone.
Basi kama tumekubaliana na hilo, tumuite Musa tuzungumzie naye, uwape mtaji kwa ajili ya kuendeleza maisha yao. Unalionaje hilo?
Sijui, nitajaribu kufikiri lakini si. Nitajaribu kufikiria. Lakini kiukweli naona kabisa kama kisu kinakuota kwenye mfupa kabisa. Nasikia maumivu, lakini najitahidi kuvumilia tu.
Hakuna jinsi, itabidi uvumilie tu. Na mvumilivu siku zote hula mbivu.
Hapa mimi nakula maumivu tu.
Hakuna jinsi.
Yaani mwache mtoto kweli olewe na kinyozi? Hapa.
Sikiliza Baba Romana. Wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi, mawazo yako na nguvu zako zote zielekeze katika masuala ya uchaguzi. Achana na mambo kina Romana na Musa.
Hebu weka whisky nyingine. John. John. Yes, Rich. Mambo yanaendaje?
Ya mheshimiwa, mambo sio mazuri.
Kivipi?
Mheshimiwa, John na mpenzi wake Juliana wameuawa.
Wameuawa? Nani amewaua?
Amenipigia simu Rogers ndiye kanitaarifu. Na nimemwambia kwamba nitaenda kumuona baadaye ili anifafanulie zaidi, tuongee kiundani.
Sasa sikia, ukimaliza kuongea naye tafadhali tuonane.
Haya mheshimiwa, nitakupatia ripoti.
Yaani mimi nachanganyikiwa kabisa.
Karibu.
Kuna waandishi wa habari huko nje wanahitaji kuongea na wewe.
Wapo hapo counter?
Hapana, wako nje kabisa.
Okay, sasa nisikilize.
Kwa sasa sitaki kabisa kuonana na waandishi wa habari kwa sababu sina cha kuwaeleza kuhusu haya mauaji. Sawa?
Sawa.
Ingawa wao wamekushaandika wanavyojua.
Sawa.
Naomba niitie okay, basi nenda.
Hivi jamani, kuna nywele za shilingi 7,000 sasa hivi?
Mbona mnachekesha wapi tena? Kwani 7,000 ndogo?
7,000?
Eh, nashangaa unielewi.
Monica. Haki ya Mungu.
Kinachowachekesha nini?
7,000 tena nywele zenyewe ebo ebo.
Ndio niliokuwa nayo.
Makubwa.
Kinachowachekesha nini? Sasa kumbe 7,000 sio hela.
Ah.
Watu wanasuka uswahilini huko mpaka shilingi 2,000.
Nenda uswahilini ndugu yangu, lakini siwezi nikapoteza muda wangu kwa shilingi 7,000. Ndugu yangu, wakati tuliokuwa nao mgumu.
Kwa hiyo unaniambiaje?
Sitoweza, kama vipi lete 10,000.
Yaani kwanza hapa nina 5,000 tu, sina hata 7,000.
Mbona kigeugeu sasa?
Habari zenu?
Ueleweki. Salama tu.
Marhaba zako.
Nzuri, karibu.
Asante. Hivi Roger nilimkuta?
Ndio yupo. Ingia hapo, nenda mwisho kabisa mkono wa kulia ndio chumba chake.
Rogers. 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 Samahani dada. Mbona nimegonga kuna majibu?
Fungua uingie, labda atakuwa amelala.
Rogers. Rogers. Sister, mbona amefariki?
Kwa leo sio rahisi kuonana na kamanda kwa sababu hana cha kueleza. Akiwa tayari atawaiteni kueleza, sawa?
Shikamoo mzee.
Marahaba.
Hatujambo sana.
Shikamoo. Karibuni. Salama.
Asante.
Karibuni sana.
Samahani mzee, sisi ni maafisa wa polisi upande wa upelelezi. Mimi naitwa Inspector Rusia, mwenzangu anaitwa Sergeant Simon. Nafikiri wewe ni mzee Pazi.
Naam, ndio mzee Pazi. Karibuni ndani.
Asante, nafikiri hapa panatosha.
Sijui niwasaidie nini?
Samahani mzee, tuko hapa kujua machache kuhusiana na kifo cha Julian na John, na muuaji ni nani, na kwa sababu gani muuaji aliamua kufanya hivyo.
Hata mimi nimeshindwa kujua kwa nini muuaji aliamua kumuua George na mpenzi wake. Nimeshindwa kujua kabisa.
Ni lini ulimpangisha John katika nyumba yako?
John sio mpangaji wangu, mpangaji wangu ni Solomon.
Ni kweli?
Ndio, kwa sababu wakati anapanga alisema anampangishia mpo wake ambaye ndio George.
Lakini unafahamu kwamba alikuwa anakaa katika nyumba hii ni John.
Hilo nafahamu, hilo nafahamu.
Una uhakika gani kama John ni mpwa wake na Solomon?
Mimi sina wake kwa sababu wao alisema, mimi sijui, lakini yeye ndio alisema.
Sawa mzee, tunashukuru sana kwa hilo, lakini naomba utuelezee tabia ya John pamoja na Julian wakati wakiishi katika nyumba yako.
Hilo swali litakuwa gumu sana kwa sababu mimi siishi nao. Na isitoshe, mimi siwezi kujua maadui zao na marafiki zao. Itakuwa ni ngumu sana. Sitaweza kujua.
Asante sana mzee wangu kwa ushirikiano wako. Nafikiri tutakapokuwa na swali lolote Tutakuja kushirikiana naye.
Karibuni.
Haya, asante sana.
Karibuni sana.
Haya.
Mkuu, nimeleta ripoti ya utambuzi wa kujua ni silaha ya aina gani iliyotumika kufanya mauaji.
Sawa mama. Nadhani hata ripoti ya daktari utakuwa nayo eh?
Ripoti ya daktari anayo Afande Richard. Mimi na ripoti yangu tu ya utambuzi ni silaha gani iliyotumika.
Sawa. Kwa vile uko hapa, unaonaje ukanieleza kwa kifupi kuhusu hii ripoti?
Marehemu wote watatu wameuawa kwa aina ya bastola ya Colt Government 2038. Ni bastola nzito sana na inayopiga masafa marefu kulinganisha na bastola ambazo tunazo hapa nchini kwetu. Na hutumiwa na baadhi ya makamanda wa polisi tu. Vile vile nimepitia kitabu cha orodha cha watu waliopewa vibali vya kuishi na bastola hapa nchini kwetu, lakini sikubahatika kuona jina la mtu binafsi hata mmoja mwenye kibali cha kuwa na bastola hii.
Ulijuaje?
Nimeyajua yote haya kutokana na uchunguzi niliozifanyia risasi zilizopatikana katika miili ya marehemu wote watatu.
Sawa. Je, unaweza kuhisi kama muuaji hakuipata hiyo silaha hapa nchini, atakuwa ameipata kutoka wapi?
Bila shaka atakuwa amepata nchini Marekani,
Kwa nini?
kwa sababu ndiko zinakotengenezwa. Hata kama atakuwa ameipata nchi nyingine yoyote ile, lakini lazima itakuwa imetokea huko.
Kuna lingine la kunifahamisha?
Hapana mkuu, ni hayo tu.
Naomba niitie Richard.
Okay, asante.
Yes.
Yeah.
Hii ndio ripoti kamili ya madaktari kuhusiana na vifo vyote vilivyojitokeza.
Sawa.
Kifo cha John na Juliana vilisababishwa na majeraha ya risasi zilizotoboa miili yao. Muuaji au wauaji wao waliwaacha wamelala sakafuni. Uchunguzi umeonyesha kuwa John na Juliana waliuawa na mtu anayemfahamu. Sura zao zilionyesha kama vile walitaka kuomba msamaha. Hakuna kitu chochote kilichochukuliwa ndani ya nyumba yao. Mezani kulikuwa na glasi yenye kinywaji baridi. Kifo cha Rogers kimesababishwa na risasi zilizompiga shingoni. Sura yake inaonyesha anamfahamu muuaji. Inawezekana muuaji wa Rogers ndiye muuaji wa John na Juliana. Ndani ya chumba chake hakuna kitu kilichochukuliwa.
Sawa.
This way. Aha. Imekuwa?
Mkuu, Rogers amefariki.
Rogers amekufa.
Tena kupiga risasi.
Ameua wauaji. Wewe nani amekupa hizi habari?
Unakumbuka mkuu nilikwambia kwamba naenda kukutana na Rogers kuhusu tuongelee vifo vya John na Juliana?
Yeah.
Nimeenda huko. Nilikuta kina mama fulani wanasuka nywele pale. Nikawauliza, wakanielekeza chumba cha Rogers. Nikabisha hodi, kimya. Nikajaribu mlango, kumbe ulikuwa wazi, hujafungwa ufunguo. Nilivyoingia ndani nikamkuta amekufa. Tena kapigwa risasi.
Sasa tunafanyaje?
Tufanye kuhusu nini?
Hapana, lazima tujue nani anaua watu. Unauliza tunafanyaje kuhusu nini? Watu wanakufa kama kuku, unauliza wanafanyaje? Wewe umekwenda kuangalia issue ya watu wengine wamekufa. Unakuja unaniambia na Rogers amekufa. Unaona iko sawa?
Nimechanganyikiwa.
Lazima tufanye kitu George. Lazima nijue nani anaua watu. Lazima. George, akili yako iko sawa sawa? No. George. Yes, kaka. Unalia nini na wewe? Unalia kitu gani? Hebu nikuulize, unalia kitu gani? Kuna nini?
Mwanangu Esther amekufa, amepigwa risasi.
Amepigwa risasi na nani?
Simjui.
Nyinyi mko wapi sasa?
Tuko hospitali.
Okay, nakuja sasa hivi.
Nani kapiga risasi? Na ndiyo mkuu, nani kaua tena piga risasi? Nani?
Sasa amepigwa risasi.
Esther amefariki. Oh my God. Amekama uko wapi? Mkuu wako wapi?
Mtoto watu bado mdogo kabisa huyo akiwa. Wako hospitali utakuwa wapi?
Twende. Twende.
Kama tunadaiwa ningelipa. Mungu nisamehe. Nitasimama wapi leo? Ujasiri wangu utaisha mwanangu. Oh, ah.
Eti Fatma. Vipi, mliongeza luku jana? Kwa nini sasa hivi unajua kwamba frame ya pili wanalalamika sana, sisi tunatumia umeme mwingi huko. Ndio maana mimi tokea mwanzo nikasema ikiwezekana sisi tuwe na luku yetu peke yetu kushare hii tatizo.
Bora kama mmemoizi.
Tunakosa vichwa hivi hivi kwa sababu umeme. Bwana vipi unapiga kura sasa hivi?
Kura mi lazima nipige, maana nisipopiga nitakuwa nimepoteza haki yangu ya msingi.
Ruka hapo kweli. Yaani mimi nipoteze time yangu nikapange foleni nipige kura. Never. Kwa hiyo nikipoteza muda alafu maendeleo hakuna, kwa sababu unamchagua mtu akufanyii chochote ndani ya miaka 5, unafikiri mimi maendeleo nitapata wapi? Ndio matokeo yake itaishia sisi kuwa vinyozi mpaka maisha yetu yote.
Unatafuta nini?
Yaani hiyo kweli sio kama namna gani.
Yaani hicho kitu mimi nakwambia serious na
Hawa watu kujirusha tu hawa. Hawajui kula hawajui nini.
Oya, hujafikisha miaka
Ah, mimi na 20 mwanangu.
Nionyeshe kitambulisho
Hichi hapa.
Darling.
Wow. Hapa hamna kampeni tena na nini?
Sasa hivi sako komomo Habari zenu jamani.
Hapa hamna siasa wala nini. Karibu.
Mnazo habari basi mimi sina.
Mwanangu ningepata hilo
Unaona mambo yako Mungu bwana.
Jamani.
Haya bwana. Sasa rafiki yako mbona hata salimia ongei eh? Sio nataka mkono.
Bye.
Leo mapema.
Usijali, siku nyingine nitakuja.
Haya, nigie basi hata mkono.
Okay, asante.
Sio utakuja lini?
Usijali, nitakuja.
Karibu eh?
Haya, bye bye. Kazi njema.
Pia njoo tena rafiki yako bwana Shefu. Au sio? Hapo tushamzoea.
Haya, usijali.
Wewe bwana mzee.
Ah, huyo atakuwa ametoka nje ya mada.
Mimi siwezi kuendelea tena na siasa kwa sababu tunachobishana ni kama upumbavu. Bora aje mteja nile kichwa basi.
Jeni, fanya haraka bwana, basi mimi natangulia kwenye gari.
Romana, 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 Romana.
Ndiyo, nilimwona muuaji.
Unaweza kunielezea huyu muuaji yukoje?
Naweza kukuelezea. Ni mwanamke ambaye alivaa baibui gubi gubi. Macho yake tu ndio yaliweza kuonekana. Nilipishana naye mlangoni nikitokea bafuni kuoga. Niliingia chumbani kwangu na yeye akiwa anatokea chumbani kwa Rogers. Na baada ya kutoka chumbani, mimi nilikaa nje kumsubiria Monica aje nimsuke nywele.
Ina maana unataka kuniambia yule mtu aliyoingia chumbani kwa Rogers hakuwa muuaji?
Hapana, hakuwa muuaji.
Kwa nini?
Kwanza kwa muda alioingia chumbani kwa Rogers na kutoka si muda wa kuweza kufanya mauaji. Na pili, damu ilishaanza kuganda kwa muda mrefu, ikionyesha kama Rogers aliuawa zaidi ya lisali moja.
Asante kwa ushirikiano wako. Suzy, kachukua maelezo yake. Yes, mkuu.
Njoo ofisini kwangu mara moja.
Okay.
Hebu nieleze umefikia wapi? Maanake unaona watu wanaendelea kufa tu, na sasa hivi hapa nimepokea taarifa za vifo vya wasichana wawili.
Nimezisikia.
Kama umesikia, umechukua hatua gani?
Nimetuma askari polisi kwenda kuongea na familia zao na mengine yanafuata.
Okay. Lakini bado hujaniambia kuhusu uchunguzi wako wa vifo vya John, Juliana na Rogers.
Nimefanikiwa kumjua muuaji ni msichana ambaye imetumia silaha ile ile Colt Government 2038 ambayo imemuua John, Juliana na Rogers.
Eh? Okay. Umefikia pazuri. Ila nataka umlete muuaji hapa kabla ya tukio lingine lolote, sawa?
Sawa.
Yeah.
Naweza kwenda?
Unaweza kwenda. Watu wawili wamekufa siku moja, tena kwa kupigwa risasi. Rose Jackson na mwingine Esther Mungi. Ni nani huyu anayejichukulia sheria mkononi? Muuaji ni mmoja au wapo kikundi cha watu? Mpaka sasa watu watano wamekufa vifo vinavyofanana.
Kwa ishu hii mimi naona kabisa polisi wameshindwa kumkamata muuaji.
Ese, mimi siwezi kuchangia lolote kuhusu muuaji.
Sitaki kuwa maiti hata kidogo.
Siwe mwoga mtoto wa kiume. Unaweza kwenda vitani kweli huyo? Siwe kama kukujike, shauri lako.
Bro, sio muoga. Mimi sio muoga. Ila achana na mtu anaitwa muuaji. Achana naye kabisa kwa sababu tizama hata mbinu zake ambazo anatumia kuua. Polisi wenyewe nawapa matata.
Usiwe mwoga wewe.
Sio muoga. Baba, sio muoga. Mimi bado kijana mdogo. Dunia naitaka kabisa. Naipenda sana dunia baba.
Yeah.
Dunia tamu baba.
Watu wangapi wamekufa?
No, stop. No, it's okay.
Habari yako?
Salama shikamoo.
Nilikuwa na shida kidogo. Nilikuwa na tatizo linalohusiana na marehemu binti yangu Romana na binti wa rafiki yangu.
Kumbe wewe ndiye babake marehemu Romana?
Ya, naitwa Jackson.
Sawa sawa, nikusaidie nini?
Sijui mmefikia wapi mpaka sasa.
Hatujapata fununu yoyote ambayo itakaweza kusaidia wewe mpaka sasa.
Mpaka sasa?
Ndiyo.
Yaani hakuna watu wote wanatuhumiwa, labda utanionyesha au niambie kwamba fulani na fulani ama watu ambao wamewekwa ndani ambao wanahusiana na kifo cha mwanangu mpaka sasa hivi.
Hili jambo ni gumu sana na kifo chenyewe hiki ni cha ghafla mno. Hili jiji ni kubwa sana. Kwa hiyo si rahisi kumpata muuaji kwa siku chache kama hizi. Si rahisi kabisa.
Polisi. Mimi nafikiri binti, kuna haja ya labda niajiri mpelelezi kutoka nje afuatilie hii. Kwa sababu kila ninavyoangalia naona mmeshindwa. Haiwezekani mpaka sasa hivi muda mrefu umepita uniambie hakuna hata mtu mmoja amefungwa ndani. Hata kukamatwa kuwekwa selo kwamba anahusiana. Kweli?
Mimi nadhani uwaone maafisa wa upelelezi huenda wakakusaidia. Ulipita hapa kaunta. Utapita hapa kaunta kwenye nyuma hili jengo juu. Kuna chumba kilichoandika idara ya upelelezi. Ukifika humo ndani utakutana na Inspector Rusi. Yeye atakufahamisha yote yaliyokuwepo.
Je, yuko sasa hivi?
Yupo, utaonana naye. Karibu sana.
Unaona sasa?
Nimesema waende wote.
Asante sana. Pole na kazi.
Asante, shikamoo mzee.
Marhaba.
Samahani, nikusaidie nini tafadhali?
Mimi naitwa Jackson. Ni baba yake Romana. Huyu binti ambaye alipigwa risasi hivi karibuni. Ya, sasa nilikuwa nimekuja kujua kama jeshi la polisi limefikia wapi.
Okay. Kwa sasa sitakuwa na chochote cha kuambia kwa sababu bado upelelezi unaendelea. Ukizingatia uzito wa tatizo lenyewe, ni wazi tunahitaji upelelezi wa kina. Ni mauaji ya watu watano na yote ni aina moja, tena kwa wakati mfupi tu. Si jambo la kawaida. Mzee wangu, kwani ulikuwa na wazo gani?
Mimi nilikuwa nafikiri labda ningeajiri mpelelezi wa kujitegemea. Kwa sababu the way I see mko busy sana hapa.
Ukweli tuna kazi nyingi, lakini moja ya kazi nyingi ya kwako pia ni mojawapo. Kwa hiyo mzee wangu, naomba uwe na imani na jeshi la polisi, na kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo kwamba tunaendelea na upelelezi zaidi, na muuaji atakapopatikana hatutosita kukupa taarifa.
Romana mwanangu.
Pole sana mzee wangu.
Haya, asante sana. Basi labda nikuache na kutakia kazi njema.
Okay, asante.
Asante sana.
Mbona umependeza hivyo, unaenda wapi?
Mama, nilikuwa naenda kwenye birthday ya rafiki yangu Salome. Si unajua nafikisha miaka 25 leo.
Umependeza sana.
Kweli mama? Na ninavyojua kucheza mama, sijui leo watanibebea wapi.
Safi sana.
Wewe.
Wakajificha hapo naye au?
Mama, basi mimi naenda. Bye.
Take care.
Okay, mami. Bye. Bye.
Vipi mama? Sikiliza mama yangu, hata mimi kifo cha Esther kinaniuma sana, ila najikaza tu. Laiti kama ningekuwa na uwezo wa kukata rufaa ya kifo, haki ya Mungu ningekata na Esther angekuwa hai, lakini haiwezekani. Mama, kuwa na amani, hiyo yote ni mipango ya Mungu. Chukua supu. Nyamaza mama yangu.
Nimelazimika kujiua baada ya kufanikiwa kulipa kisasi kwa yale yote niliyotendewa, na nafsi yangu imefurahi.
Afande,
By George, by George.
huyu binti hajafa, anapumua kwa mbali. Nadhani tungemwaisha hospitali, anaweza akatusaidia kumpata muuaji.
Muuaji ni huyu mzee, ila tu tumwaishe huyo binti hospitali ili kuokoa maisha yake. Muuaji ameshajiua tayari. Kuna jinsi.
Ya kufanya kazi ya upolisi, sijawahi kukutana na kisa kinachoumiza akili yangu kama hiki. Hivi huyu muuaji ni mtu wa aina gani? Bila shaka atakuwa ni mtu ambaye amepitia mafunzo ya kijeshi, maana mbinu zake ni za hali ya juu. Minja.
Caroline na George wameuawa. Miili yao imekutwa katika nyumba ya Caroline ikiwa na matundu ya risasi.
Sasa umefanya nini zaidi ya kunipigia simu?
Nimeshaagiza makachero yetu eneo la tukio, pia nimewaambia wafike hospitalini, pia nimesisitiza zaidi wapime alama za vidole na kupiga picha. Kuna la zaidi mkuu?
Ah, basi umefanya yote.
Okay.
Minja anaongea.
Mkuu, ni mimi Rasia tena. Jackson ameuawa. Marehemu Jackson amekutwa ameuawa katika gari yake na mwili wake ukiwa na matundu ya risasi. Na hajaibiwa chochote. Halo?
Nimewaita hapa kueleza mashaka yangu. Sidhani kama ile barua inaweza kutufanya tuamini kuwa muuaji amejiua. Ni kweli mwandiko ulikuwa ni wa marehemu George, lakini sio sababu ya kutufanya tuamini kuwa George alikuwa muuaji. George alikuwa mpenzi wa Caroline na ni rafiki wa Jackson.
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ oige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya.